2 na dakika 9 za asubuhi, msikilizaji wangu, nikakuarifu kabisa awamu ya sasa tunaingia na mchungaji studioni ili tuweze kupata neno. Tumeshatika moyo na neno ile majira ya saa 1 hadi kutua ile majira ya saa 2, lakini sasa tunapata neno kupitia kwa mchungaji, ashafika studioni kabisa ili tuweze kupata neno asubuhi ya leo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeamka vyema?
Mimi nashukuru Bwana amenilinda na nimeamshwa nikiwa salama chini ya ulinzi wa Bwana.
Amen. Amina. Habari ya utokako mchungaji?
Huko nitokako ni kwema. Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda na amekuwa mwaminifu hata kujitetea kazi yake mahali pale Kinani.
Aha. Sijui baridi imekuwa mingi ama ni joto ama jua iko mingi mahali umetoka.
Baridi ipo, baridi, baridi baridi ipo sana sana sana, ni wakati wa baridi huu, lakini tunashukuru bado Mungu ni mwema, maana majira Mungu ndio ameweka.
Yes. All right. Aha. All right.
Yeah.
Asante sana mchungaji, kabla uweze kujitambulisha, leo umeamua kuja na mbongi kaa yote, lakini sasa acha nimpatie nafasi ndugu yetu ambaye tuko naye hapa studio anaweza kujitambulisha, alafu baada ya hapo nirudi kwako au wengine watajitambulisha hapo baadaye.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Masia.
Amen. Kwa majina ni Patrick Mwangeka, nami nimekuja na mchungaji wetu, pastor wetu Samuel Walicha. Tumetoka pale Kinani Pentecostal Church. Tunashukuru kwa kutupokea hapa katika Sifa FM.
Asante. Karibu mtumishi wa Mungu na karibu katika kipindi cha Mkate wa Sifa asubuhi ya leo, na karibu tuweze kusikia kwa Mungu mwenyewe asubuhi ya leo ako na lipi, ili tuweze kulisikia na tuweze kutika moyo zaidi.
Amen.
Asante sana mchungaji, karibu, naomba uweze kujitambulisha na kisha baada tu ya kuweza kujitambulisha uweze kufungua kwa maombi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi ndugu msikilizaji, na pia nashukuru kwamba siku ya leo kuna wengine wanatoa online pia, nyote na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Majina yangu naitwa Reverend Samuel Walicha, mchungaji wa Kinani IFC. Nafurahi ni kwa sababu ya Mungu amekuwa mwema na amenipa tena kibali cha kuwepo katika studio za Sifa FM kwa ajili ya mkate wa sifa asubuhi ya leo. Kwa hivyo nakukaribisha mpendwa, mahali popote ulipo, tunapoenda kufungua ibada yetu rasmi kwa maombi, na tumsikilize Mungu akisema nasi. Amini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Baba yangu na Jehova, nalibariki jina lako ni kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umenipa kwa neema yako na umeniruhusu kuwapo Bwana katika studio hizi, kwa sababu Bwana kulileta neno lako la uzima Bwana masikioni mwa wengi ambao Bwana wanalisikiliza neno lako asubuhi ya leo. Naomba Mtakatifu Mungu ukanitumie, maana mimi ni chombo mikononi mwako. Naomba uweza wako na nguvu zako na Roho wako Mtakatifu ahudumie kila msikilizaji mahali alipo, yule ambaye amelemewa katika mojawapo ya hali katika maisha yake. Naomba Bwana ukahudumia watu wako kupitia kwa neno lako. Mimi ni chombo mikononi mwako, naomba Bwana ukanitumie sawa na mapenzi yako, na sifa na utukufu Bwana nikurudishie wewe. Baba, nimeomba ya kwamba utatenda mema, na mimi ya kwamba utatenda makuu Mfalme, na katika yote sifa na utukufu zitakurudia. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mchungaji kwa kuweza kufungua kwa maombi, na bila shaka msikilizaji wangu mahali popote ulipo, imefika ile wasaa sasa, tunaingia kupata neno. Zungumza na sisi kupitia ujumbe mfupi kwa sasa mpaka pale mchungaji atakapohitimisha mahubiri, ndipo nitakuwa nafungulia laini za simu kwa kuweza kusema na yeye na kuweza kutueleza, jamani, umeweza kubarikiwa kutoka wapi ama nia yako ya maombi. Lakini vile vile unaweza kuweka nia yako kwa sasa hivi, wakati mchungaji atakapomaliza aweze kuombea nia hiyo pamoja na nia nyingine nyingi ambazo tuko nazo. Lakini kwa sasa karibu mchungaji, ili tuweze kupata neno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, asubuhi ya leo niko hapa kulileta neno la Bwana na ujumbe ambao Mungu amenipa. Kichwa cha ujumbe kinasema, mtazame aliyeinuliwa juu ili upate kuishi. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, ninakualika kwa jina la Yesu ili kwamba tuweze kulisikiliza neno la Mungu, na naomba nianzie katika kitabu kile cha Zaburi ya 121 kifungu cha kwanza na cha pili. Haya ni maneno ambayo yanatutia nguvu na moyo asubuhi ya leo, Tunapomwona mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye maisha ya Daudi ameishi maisha ya vita, ameishi maisha ya kupigana, maana amekuwa mfalme, na hata kabla ufalme wake maandiko yanaonyesha alikuwa mchungaji wa kondoo, na hata siku moja akakutana na dubu akapiga akashinda, siku nyingine akakutana na simba akapiga akashinda. Kwa hivyo maisha ya Daudi ameishi mtu wa vita, lakini siku zote za Daudi akawa akimtegemea Mungu. Na Zaburi hii inasema hivi ya kwamba Mungu ananena na mtumishi wake, ama Daudi anamwonyesha Mungu ambaye amemtumaini katika maisha yake, na anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milimani, nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Kwamba Daudi akatazama kwenye milima, akainua macho yake kutazama milimani, lakini pale katika milima Daudi aliyoitazama hakuona msaada, hakuona msaada kwa mlima wao wote. Kila alipotazama milimani hakuweza kuona msaada. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi anasema mstari wa pili, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu ni Mungu ambaye amezifanya mbingu na nchi. Na Daudi anasema hakuna msaada kwa mlima wowote, hakuna msaada, hata ukitafuta hautapata msaada mwanadamu, lakini msaada wa kweli u katika Bwana aliyezifanya mbingu na aliyezifanya nchi. Asubuhi ya leo mpendwa, niko hapa na neno la uzima ya kwamba umtazame aliyeinuliwa juu ili upate kuishi. Ni Mungu wa pekee aliye juu ya miungu yote. Ni Mungu wa pekee anayetawala mbinguni na anayetawala duniani. Bahari na nchi kavu ziko chini ya uweza na mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, katika hali zako zote unazoishi, asubuhi ya leo nimekuja nikuambie, mtazame Mungu aliye juu. Kwenye milima hakuna msaada, hakuna mlima wowote unaweza kupata msaada. Daudi akiyasema maneno haya, Daudi amekuwa mfalme, na katika ufalme wake ameishi katika hali ya kupigana na maadui, na maadui aliyopigana nao walitumia silaha kama mishale, walitumia silaha kama mapanga, walitumia mishale hata na mikuki. Na vita hivi walitegemea kupanda mlima fulani kwa sababu ya kuona maadui wakitokea kutoka mbali. Lakini Daudi pamoja na hayo yote hakuona msaada unaopatikana katika milima, lakini akatambua msaada wa Mungu unapatikana na unatosheleza na unapeana ushindi. Haijalishi ukiwa na Mungu kwamba upo katika mlima ama uko katika nchi tambarare, ukiwa na Mungu ushindi ni hakika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali, naomba ulishike neno la Mungu, kwa sababu Mungu amenituma kwa kusudi ya kuponya mtu katika imani hata asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Naomba tuangalie kitabu cha Hesabu kwa sababu ya muda. Najua ya kwamba muda wetu hapa ni wa kupima, si kama vile tunakuwa na wakati mrefu sana. Hapa ni masaa. Kwa hivyo naomba tuangalie kitabu cha Hesabu mlango wa 21 na kifungu cha 4 na kile cha 9. Nimwombe mpendwa hapa asome maandiko haya kwa jina la Bwana.
Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Nao unasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6 unasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, Wakawauma watu wengi wakafa. 7 inasema watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. 9 inasema Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi hapa andiko yanatuonyesha ya kwamba wana wa Israeli wakasafiri pamoja na Musa na wakafika maeneo ambayo wakapatwa na roho ya kunung'unika, na wakanung'unika juu ya Mungu na hata wakanung'unika juu ya Musa, wakionyesha ya kwamba wamesumbuka na wamekaa katika nchi ile, nchi ambayo hapakuwa na chakula, na chakula wanasema kilikuwa ni dhaifu. Wakamnung'unikia Mungu, na kwa sababu Mungu hapendi watu wa kunung'unika, akaleta nyoka za moto. Na hizi nyoka, maandiko yanasema ya kwamba zikauma watu wengi, na watu wengi wakaumwa na zile nyoka, na maandiko yanasema wakafa. Wakafa watu wengi, wakafa wanaume wengi, wakafa wanawake wengi, wakafa watoto wengi. Kila aliyeumwa na huyo nyoka hakupona, alikufa. Na Biblia inasema ya kwamba watu wakamwendea Musa, wakamsema mbele za Musa, tumefanya dhambi, tumekosa mbele za Mungu, maana tumemnung'unikia Mungu na wewe pia tumekunung'unikia. Maandiko yanasema Musa akaenda mbele za Bwana akamwomba Mungu kwa sababu ya wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa kitu cha kufanya. Mungu hakuondoa zile nyoka, lakini akamwagiza Musa akamwambia, itengeneze nyoka ya shaba, na hiyo nyoka unapoitengeneza uiweke juu ya mti, uianike juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa na hiyo nyoka ya moto, anapoitazama ile nyoka ya shaba atapona, wala hatakufa, ataishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ujumbe asubuhi ya leo ni kwamba mtazame aliye juu ili upate kuishi. Mtazame aliye juu, mpendwa, ili upate kuishi. Hawa watu wa Mungu, nyoka hazikuondolewa, nyoka hazikuondoka katika ile nchi, katika ile maeneo walioishi. Lakini Mungu akasema na Musa, tengeneza nyoka ya shaba, itengeneze nyoka ya shaba, ichonge nyoka ya shaba, na hiyo nyoka uisimamishe, uiweke juu ya mti, na iweke mahali palipo wazi, uiweke mahali watu wataiona, uiweke kila mahali mtu akiumwa, akiitazama tu ataweza kuishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kila aliyeumwa na hiyo nyoka angeinua macho yake, hata kama sumu imeenea mwili mzima, hata kama sumu imeenea, imefika mahali ya mtu kuzimia, imefika mtu ya hali kutoa mapofu, imefika mahali ya mtu kukata roho, lakini kama angeinua macho yake na kuitazama ile nyoka, Biblia inasema ya kwamba huyo mtu hakufa bali aliishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu mpendwa wangu, hii nyoka iliyoinuliwa na Musa pale jangwani, kila aliyeitazama aliishi. Imani ilikuwa tu ni kwamba ni kuitazama. Hizi nyoka zingine zilikuwa zinatembea chini, zilikuwa zinatambaa katikati ya wanadamu, katikati ya wana wa Israeli, zilikuwa ziko chini. Ile sumu ya nyoka, wale nyoka wa kuua walikuwa katikati ya wanadamu, walitambaa katikati ya wanadamu, walikutana na wanadamu njiani, wakapiga wanadamu kwa sumu, wakaanza kuwatesa wanadamu kwa sumu. Lakini Mungu alipokuja kwa Musa akamwambia, Itengeneze nyoka ya shaba, na hii nyoka itapata nguvu. Ina nguvu za kipekee, ina uwezo wa kipekee, ina uwezo wa kuponya mtu, lakini kile utafanya ni lazima uinue iwe juu, ili kwamba mtu asije akasema sikuiona ile nyoka. Musa ulikuwa umeificha, ingekuwa chini pamoja na zile zingine isingeonekana, ingekuwa pamoja na zile nyoka zingine watu wangeumwa na wakateseka, wakashindwa kutofautisha ni nyoka ipi ya kuponya. Lakini atukuzwe Mungu wa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba akainua, akamwambia Musa, hiyo nyoka ni ya kipekee, ni lazima uinue iwe juu zaidi kupita hizi nyoka zingine, iwe iko juu zaidi ya kuonekana na macho ya mwanadamu. Na Biblia inasema ya kwamba kila aliyeitazama, kila aliyeingalia ile nyoka ya shaba, Biblia inasema ya kwamba alipata kuishi wala hakuweza kufa. Asubuhi ya leo nasema na mtu, nasema na mtu kuna matatizo, nasema na mtu kuna shida, kuna shida zimekutesa, kuna matatizo yamekusumbua maisha yako, kuna vile umehangaika katika dunia hii, umepigwa na maradhi ya kila aina. Haijalishi maradhi yaliyokupiga, yalipiga mtu wa ukoo wa kwenu, yalipiga jirani, yalipiga mtu wa karibu na wewe. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie, Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa ya kwamba Musa, itengeneze nyoka ya shaba na uinue juu, ya kwamba itakuwa kila atakayetazama ataishi. Yawezekana kuna mtu babu yake alikufa na huyo nyoka, yawezekana kuna mtu shangazi yake alikufa na nyoka ya moto, kuna mtu aliumwa mtoto wake akafa, kuna mtu aliteseka siku za maisha yake kwa sababu watu wengi wakwao walikufa. Lakini ikafika wakati, ikafika neema ya Mungu, baada ya kujitambua wana wa Mungu wakaenda kwa Musa, wakamwambia Musa, tumekosa, tumekunung'unikia wewe, tumemnung'unikia na Mungu, tumekuja utuombee rehema kwa Mungu. Na neema ya Mungu ikaja. Neema ya Mungu ilipokuja ikaleta uzima, ikaleta maisha mema, ikaleta mabadiliko katika maisha. Biblia inasema ya kwamba walioitazama ile nyoka waliishi. Haijalishi babu zao walikufa, haijalishi mashangazi walikufa, lakini wakati wa neema ulipofika, kila aliyeitazama ile nyoka ya shaba akapata kuishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kuishi mpendwa, kuna kuishi kwa sababu kuna yule ambaye ameinuliwa. Tunapotazama katika Yohana mlango wa 3 na kifungu kile cha 14 na 16, Biblia inasema ya kwamba na kama vile Musa alivyoinua ile nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa hivyo, hana budi kuinuliwa mwana wa Adamu. Musa aliinua nyoka ya shaba kule jangwani. Watu walioumwa na nyoka za moto, watu waliopata matatizo ambaye yaliua maisha yao, yaliangamiza maisha yao. Ni kweli wengi waliangamia, ni kweli wengi walikufa, makaburi yalijaa kule kwa Misri, walizika watu wao kwa sababu ya nyoka za moto ambazo Mungu aliziachilia ziwapige hawa wana wa Israeli kwa sababu ya maasi yao. Lakini atukuzwe Mungu, Mungu wa upendo kwa mwanadamu, akatuma Musa mtumishi wake aitengeneze ile nyoka ya shaba. Na Biblia inasema ya kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka ya shaba, haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, kama vile Musa alivyoinua ile nyoka ya shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa hivyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Inasema mahali kwamba wote wametenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kuna kuhesabiwa haki bure kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mpendwa unayenisikiliza ya asubuhi ya leo, nataka niseme ya kwamba Kristo Yesu ameinuliwa. Kristo Yesu ameinuliwa. Siku za Waisraeli inuliwa nyoka ya shaba ikawaponya wasife, lakini siku za leo rafiki, nasema Yesu Kristo ameinuliwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu ameinuliwa kwa sababu yetu, alipigwa kwa sababu yetu, aliteswa kwa sababu yetu, alimwaga damu kwa sababu yetu wanadamu, ili kwamba tuishi. Yesu ameinuliwa ili tupate kuishi. 15 inasema ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye, kwamba kila atakayemwamini Yesu, kila atakayemruhusu Yesu katika maisha yake awe na uzima wa milele katika yeye. Mpendwa unayenisikiliza, upo uzima wako ndani ya Yesu Kristo, uko uponyaji wako ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa kifo cha aibu. Yesu Kristo alikufa kifo cha mateso. Maandiko yameonyesha dhahiri jinsi ya vile Yesu alipokufa, wakamgogomea pale msalabani, mikono yake wakaibana na misumari, miguu yake wakaibana na misumari, na ule msalaba waliompigilia Yesu wakainua Yesu, akainuliwa juu. Yesu ameinuliwa juu ya matatizo. Yesu ameinuliwa juu ya magonjwa yako. Yesu ameinuliwa juu ya shida zako. Yesu ameinuliwa juu. Ni kweli ametembea katikati ya watu, ni kweli amekaa na watu akaishi na wao, akatembea katika nyumba za watu, lakini siku ikafika Yesu akainuliwa, akaondolewa katikati ya watu, akapandishwa mahali pa juu. Na mahali pale alipopandishwa Yesu akalia akasema ya kwamba imekwisha kazi ya kumkomboa mwanadamu, kwa sababu alipigwa, mwili wake uliharibiwa, mwili wake uliraruliwa kwa sababu yako mpendwa, ili kwamba upate kuishi. Mtu wa Mungu, nimekuja asubuhi ya leo niseme na wewe maneno ya uzima, kwa sababu wana wa Israeli wengi walikufa, watu wao walikufa. Leo hii nimekuja nikuambie mtu wa Mungu, haijalishi ule ugonjwa unaougua uliua babu yako, haijalishi ile shida unapitia imetesa watu wengi wa jamii, lakini nataka nikuambie kwa jina la Bwana, neema ya Mungu imefika. Kristo Yesu amesulubiwa kwa ajili yako. Hautakubalika tena kuteseka endapo taruhusu macho yako yamtazame Bwana Yesu. Haijalishi unapitia maumivu mazito, haijalishi ugonjwa unaopitia ni ule umeua babu yako na nyanya yako, umeua, umekuwa ni ugonjwa wa ukoo. Asubuhi ya leo nimekuja nikuambie, hata kama nyoka ziliua watu wengine, lakini wale waliotazama wa ule ule ukoo watu wao walikufa. Walipotazama pale kwa ile nyoka iliyoinuliwa na Musa, wote wakapona, wote wakawa wazima. Asubuhi ya leo mpendwa, nataka nikuambie kwa jina la Bwana, mutazame Kristo Yesu, muangalie Kristo Yesu. Wewe uko kitandani, wewe unasikiza, lakini unaumwa sana, umekosa amani, unasumbuka sana. Unajua shida, mtu akiumwa na nyoka, nyoka inapo ile damu ya ile sumu inapoenea kwa mwili, moyo unaanza kusumbuka, moyo unaanza kwenda mbio, unakosa amani, unaona siku zako zimeisha, unaondoka. Huyu unawezekana rafiki, shida yako imekutesa mpaka unaona kifo mbele yako. Leo nimekuja nikuambie, hautakufa. Mtazame Yesu, mtazame Kristo Yesu, ameinuliwa kwa sababu yako. Maana maandiko yamesema 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele, rafiki mpendwa, uzima wako uko katika Kristo Yesu. Uzima wako mpendwa, leo unanisikiliza, uzima wako mtu wa Mungu, asubuhi anayenisikiliza, shida zako leo zaweza kufika mwisho, tatizo lako naweza kufika mwisho, lakini pale mpendwa, utakapogeuza macho yako na umtazame Yesu, haijalishi umeenda kwa nani, haijalishi umetafuta msaada kwa nani, nakwambia uko milimani hakuna msaada, pale umeenda kuna msaada. Yawezekana umeishi kwa waganga, asubuhi ya leo nakwambia huko kwa milima ya waganga hakuna msaada. Umetegemea vitu ambavyo havijakusaidia, umeendelea kuugua na kuteseka, afya yako imezidi kuharibika, umeendelea kudhoofika mwili wako. Asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana mtumishi wa Mungu nikuambie, uko msaada unaopatikana katika Mungu, uko msaada unaopatikana kwa Yesu Kristo. Yesu ameinuliwa rafiki, Yesu ameinuliwa mpendwa, Yesu ameinuliwa. Usiteseke tena, shida yako iko chini, Yesu yuko juu. Haizuru waliomua Yesu, walimua kwa kejeli, walimua kwa kumdharau, walimua hata wakaweka kibao juu ya kichwa chake wakisema eti huyu ni mfalme wa Wayahudi. Rafiki, wacha nikuambie, huyu Yesu si mfalme tu wa Wayahudi, amekuwa mfalme wa watu wote, amekuwa mfalme wa kila mwanadamu chini ya jua. Kila mwanadamu akimtazama, Wayahudi wakimtazama wanapona, wanaishi. Wataita wakimtazama wanaishi. Watu wote wa Kenya hii wakimtazama Yesu wanaishi. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusihi kwa jina la Bwana, haijalishi shida unayopitia, haijalishi tatizo lako ambalo limekutesa siku nyingi, nimekuja nikuambie Bwana Yesu ameinuliwa. Bwana Yesu ameinuliwa, ameinuliwa juu ya shida zako, ameinuliwa juu ya magonjwa yako. Haijalishi ugonjwa ule ulio nao unaitwa jina gani. Leo kuna majina yametokea, amekuwa tishio kwa wanadamu. Acha nikuambie, huo ugonjwa hautapita ile sumu ya nyoka ya moto. Hiyo huo ugonjwa unaopitia haujapita ile sumu ya nyoka zilizouma wana wa Israeli, lakini Mungu kwa upendo alipoinua ile nyoka, Musa mtumishi wa Bwana kwa imani, walipoitazama, hata kama sumu ilienda kiasi gani, lakini walipona, walikuwa wazima, walitoka kwa shida zao, walikuwa na uhai tena. Maana aliyeinuliwa ni Mungu wa kweli, aliyeinuliwa ni Bwana wa uzima. Kwa hivyo asubuhi ya leo, uzima wako upo, uzima wako upo, uzima wako upo rafiki, kwa kumwamini Bwana Yesu. Ni Yesu wa pekee anaweza kubebea shida zako, ni Yesu wa pekee anaweza kubebea matatizo yako. Haijalishi shida yako mpendwa, hata kwama uko kitandani unahisi maumivu mazito, maumivu ya kansa, nimekuja nikuambie Bwana Yesu ameinuliwa ili kansa ipone kwa jina la Yesu. Haijalishi unapitia kisukari, Yesu ameinuliwa, hiyo kisukari iko chini, Yesu yuko juu pale msalabani. Kwa kupigwa kwake, Biblia inasema kwamba tumepona kwa kupigwa kwa Yesu. Wanadamu tumepona. Aliteswa tupone, alipigwa tupone, alichubuliwa tupone, na damu yake, lile fumu alilowekewa, alilodungwa nalo kwenye ubavu, likamwaga damu na maji, ilikuwa ni kusudi tu ya kwamba mtu wa Mungu usamehewe dhambi. Kwa hivyo rafiki mpendwa, unayenisikiliza, ninataka nikuambie kwa jina la Yesu, uponyaji wako upo, uponyaji wako upo. Haijalishi umeambiwa nini, haijalishi umekatishwa tamaa. Kuna mtu amekuambia rudi nyumbani ungojee kufa. Haijalishi umekuwa pengine hospitali, daktari akashindwa, akakuambia mpendwa, tumekwama, tumekwama kabisa, dawa zote tumekupatia, lakini haijawezekana, imeshindikana uponyaji wako, rudi nyumbani uponye. Leo nimetumwa na Jehova nikuambie uponyaji upo, hautakufa. Mtazame Yesu, hautakufa. Inua macho yako, inua imani yako, umtazame Kristo. Ameinuliwa kwa ajili yako, ameinuliwa kwa ajili yako. Asingepigwa Yesu, lakini ni kwa ajili yako. Asingekuja Yesu hapa duniani, ila ni kwa ajili yako mpendwa, maana Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtuma Yesu aje ulimwenguni ili kwamba tuwe na uzima katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mtu wa Mungu unayenisikia, ninakualika asubuhi ya leo kwamba umekaa kitandani mpaka watoto wamekuja kukutazama kutoka mijini, mpaka wameanza kukata tamaa, wameanza kuchoka, waliwaza pengine unakufa, lakini bado hujakufa. Hata wameomba ruhusa kazini, wakija kukutazama, mama yetu ni mgonjwa, shangazi yetu ni mgonjwa, wameanza kukata tamaa, maana nauli imewasumbua, wamekopa wakaanza kushindwa kulipa, maana kila mwezi wanaambiwa umekaa taabani, ni kama utalala utaamka. Leo nataka nikuambie neema ya Mungu imekuja, neema ya Bwana imekuja, weza wa Mungu umekuja kwako, waweza kupona asubuhi ya leo.
Inua macho yako, niko hapa kwa studio za Sifa, nimetumwa na Bwana nikuletee ujumbe huu. Uponyaji wako upo, uponyaji wako upo. Yesu ameinuliwa ili mpendwa mzima, uponyaji wako upo, maana Kristo ameinuliwa kama nyoka ya shaba ilivyoinuliwa na Musa, wote walioitazama waliishi. Mungu wetu ni mkweli, Mungu wetu hasemi uongo, anasema ukweli tu. Rafiki, nimekuja nikuambie hilo tatizo lako. Hata sasa naposema, unapoinua macho yako kumtazama Yesu, una uwezo wa kupona hata kabla tujaomba. Kuna uwezo wako wa kupona hata kama sijakuombea bado, unaweza kupona na ukanyanyuka kwa hicho kitanda, maana ilikuwa ni kutazama tu nyoka. Ukishatazama sumu imeisha kwa mwili. Hiyo sumu ya kansa inaweza kuisha hata asubuhi ya leo unapomtazama Yesu. Huo uvimbe ambao umekutesa unaweza kuyayuka hata asubuhi ya leo unapomtazama yule aliyeangikwa juu kwa sababu yako. Mungu hakukosea kumleta Yesu ulimwenguni, alimleta kwa sababu mwanadamu upate kupona, mwanadamu upate kuwa na uzima na upate kuwa na afya njema. Hii ndio makusudi ya Bwana, huu ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Ndiposa kwa upendo ule aliwapenda na wana wa Israeli, watu ambao aliwapenda, akawatoa nchi ya Misri, akaanza safari na wao, lakini kwa sababu ya makosa ikamlazimu achilie nyoka zije katikati yao, zianze kuwauma, zianze kuwatesa. Lakini mwisho alipokumbuka na kusema yuko Mungu, twaomba Musa tuombe kwa Mungu atusamee, wakasamehewa na Mungu na wakatengenezewa nyoka ya kuangalia, wakatengenezewa nyoka, wakitazama wanaishi. Sasa mpendwa, hiyo neema ya nyoka imepita. Ameinuliwa Kristo, ameinuliwa Kristo. Nyoka ilitengenezwa, lakini Kristo alizaliwa na Bikira Mariamu. Oh, Yesu alizaliwa hapa ulimwenguni. Yesu akatembea katikati ya wanadamu. Yesu akatenda miujiza katikati yao, lakini siku ikafika, ni lazima atolewe, atolewe awe sadaka, atolewe awe dhabihu, dhabihu ya kuteswa, dhabihu ya kuteketezwa, dhabihu ya kumwaga damu. Akamwaga damu na maji kwa sababu yetu wapendwa, ili kwamba tupone, ili kwamba tuwe na uzima. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, nasema kuna uponyaji. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, nasema kuna kupona kwako. Inua macho yako, inua imani yako. Haijalishi umeomba mara ngapi, lakini leo nimekuja nikuambie, inua macho yako. Haijalishi mpendwa, ni siku ngapi umeng'ang'ana, ni wakati mrefu kiasi gani, ni miaka mingapi umeng'ang'ana, huyu Yesu ni ukweli. Nimetumwa nikuambie mtu wa Mungu, popote unaponisikiliza, shida yako ni hakika inaweza kukuachilia asubuhi ya leo. Inua macho yako tu. Umesumbuka siku nyingi, maana kisukari ndio iliua shangazi, hiyo kisukari ndio iliua mjomba, hiyo kisukari ndio iliua babu yako. Oh, imekuwa ni ugonjwa wa ukoo. Nimekuja nikuambie wewe unaweza kuishi, maana neema ya kuishi imefika, neema ya kuishi imefika, neema ya kuishi imefika. Wale waliumwa na nyoka wakafa kabla ya hijatengenezwa ya shaba, ilikuwa neema yao haijafika, lakini neema imefika, mwanadamu pate kuishi. Haijalishi ukoo wa kwenu mumekufa na kansa, mumeteswa na kansa, hata wewe unasikia uko na kansa, ukienda kwa daktari una hofu, utaambiwa ni kansa. Nimekuja nikuambie, oh, Yesu ameshakufa kwa sababu yako uishi. Mtazame Yesu, mwite huyo Yesu, mwambie Yesu, niko hapa, unayeponya watu na mimi niponye, niwe ushuhuda kwa wengine. Asubuhi ya leo waweza kuwa ushuhuda kwa wengine, uwaambie ni kweli Yesu anaponya kansa. Waweza kuwa ushuhuda, uwaambie watu Yesu anaponya kisukari. Ila jambo la kufanya rafiki, inua macho yako, inua macho yako umtazame Yesu. Ameinuliwa kwa sababu yako. Yesu Aliteswa kwa sababu yako. Usingekuwa wewe, asingeteswa Yesu. Usingekuwa wewe, asingepigwa Yesu. Amepigwa kwa sababu yetu wanadamu, tuwe na uzima na tuwe na uzima kila kisha tuwe na utele, kama vile maandiko yanavyosema. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, si ulimwengu tu kama tunavyoona, lakini ni wanadamu wanaoishi katika ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee ili kwamba kila mtu, haleluya, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kabila yako haijalishi, lugha unayoongea haijalishi, haleluya. Ungekuwa Wayahudi tungesumbuka, maana hatujui Kiyahudi sote, ungesumbuka kwenda kwake, tungesumbuka kumweleza, lakini Yesu mfalme amekuwa mfalme wetu pia. Ukienda na lugha ya kwenu, hata kama we lugha gani, hata kama we ni kabila ipi, ukienda kwa Yesu ukimwambia Yesu nimekuja, hata kwa lugha yako anakusikia, maana amekuwa mfalme wetu pia. Kwa hivyo mtu wa Mungu unayenisikia asubuhi ya leo, ni asubuhi njema. Naona mtu akipona, naona mtu akitoka kwa shida yake, naona mtu akitoka kwa tatizo lake. Shida yako inakuachilia. Inua macho, mtazame Kristo. Kristo ameinuliwa pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu kuinuliwa kwake napenda. Aliinuliwa katikati ya watenda mabaya wawili, aliinuliwa katikati ya wezi wawili, na pale pale msalabani, ijapo amekuwa na shida sawa, Yesu amesulubiwa kama wao, Yesu amepigiliwa kama wao, lakini mmoja akakumbuka, akamwambia Bwana Yesu, naomba unikumbuke, ijapo nimekufa na kufa kama wewe, lakini wewe ni tofauti na mimi, wewe ni tofauti, naona utofauti ndani yako, hata kama umepigwa zaidi, hata kama umeteswa zaidi, naona utofauti ndani yako, naomba unikumbuke. Jamani, Yesu ni wa ajabu, anakumbuka mtu, anasamehe mtu hata pale msalabani. Rafiki yangu, acha nikuambie, huyu Yesu ni ukweli. Nimetumwa nikuambie ni ukweli. Yesu anaponya, Yesu anasamehe dhambi. Yawezekana umeteseka rafiki, umeteseka, maana dunia hii imejaa maovu mengi. Kijana unayenisikia, umetafuta amani kwa kila njia, umetafuta uvute bangi ili upate amani, umetafuna miraa, umekula mogoka, hata imekuharibu. Acha asubuhi ya leo niseme, unatafuta amani. Najua kinachokusumbua, unachong'ang'ana nacho dunia hii, unatafuta jinsi ya kupata amani. Umeng'ang'ana na maisha, umeng'ang'ana, watu wamekuambia uache, lakini umeshindwa kuacha, maana usipotafuna mogoka utalala vizuri, kwa sababu una amani. Wakati unang'ang'ana, umejaribu kunywa pombe, maana katika kunywa pombe umesema ndio unapata usingizi, lakini kesho ukiamka bado stress zile zile, bado matatizo ni yale yale. Asubuhi ya leo nimekuja nikuambie matatizo yanayokuzinga, shida zinazokuzunguka, tabu ulizo nazo rafiki, kuna msaada peke yake unaopatikana kwa mtu anayeitwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu wa Nazareti aliyeteswa, mpendwa, ili kwamba uwe na uzima. Asubuhi ya leo inua macho yako, mwana wa Mungu, inua macho yako. Wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Ni kwa sababu adui alikuja kuibe, lakini asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe wako, mtu wa Mungu. Umeteswa na pombe na anasa, umeteswa na dunia hii, kuna vifungo vimekufunga, watafuta amani. Nimekuja nikuambia iko amani, iko amani inapatikana kwa Yesu. Kwa mogoka hakuna amani, kwa hiyo pombe hakuna amani, kwa wanawake wengi hakuna amani, kwa wanaume wengi hakuna amani, kwa pesa za dunia hakuna amani, kwa mali za dunia hakuna amani. Lakini amani ya kweli mpendwa inapatikana kwa Yesu. Amani ya kweli, amani ya moyoni, amani ya milele inapatikana kwa Yesu. Biblia imesema kama vile Musa alivyoinua ile nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana hana budi kuinuliwa hivyo. Ameinuliwa mpendwa, upone. Ameinuliwa mpendwa, usiende motoni. Ameinuliwa uishi milele. Inua macho yako mtazame. Rafiki, geuza macho yako mtazame Yesu mwana wa Mungu, nawe utakuwa na uzima, utaishi maisha ya raha na utaishi maisha ya amani siku zote duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe utukufu.
Amen.
Bwana Yesu apewe heshima zote, kwa sababu ameinuliwa kwa sababu yetu.
Amen.
Asubuhi ya leo naomba nikome hapa. Ujumbe ambao Bwana umenipa nami nimefika kwa masikio ya mtu, na kuna mtu ameanza kuhisi nguvu za kipekee, kuna mtu ameanza kuhisi nguvu za kupona kutoka kwa shida yake, mtu ameanza kuhisi nguvu za uzima zikija ndani yake, nikiamini kwamba imani ya mtu kuna mali imeinuka juu. Kuna mtu alikata tamaa, lakini kuna vile Jehova ameinua imani yake. Maana ndio maana amenituma katikati yenu kupitia kipindi hiki cha Mkate wa Sifa. Naamini Bwana wa mabwana ameenda kutenda mema katika maisha yako, na Mungu wa neema, na Mungu wa uwezo wote, na Mungu mwenye nguvu zote, na kutende mema asubuhi ya leo, nawe uishi na uishi siku zako duniani, na hatimaye uishi maisha ya milele mbinguni. Niseme ya kwamba Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Amen, amen. Asante sana mchungaji kwa kuweza kutupatia mkate asubuhi ya leo na vilevile kwa kuweza kutupatia neno asubuhi ya leo. Acha nikupatie nafasi kabla hatujaenda awamu nyingine, ili uweze kuombea neno, alafu kisha tuweze kuzungumza na msikilizaji.
Amen. Basi tuombe tukishukuru kwa sababu ya neno la Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umenipa mtumishi wako, ili kwamba niwe hapa katika kituo cha Sifa, Bwana, kuyaleta maneno yako ambayo umetia ndani yangu. Bwana, naamini ya kwamba sijasema maneno yangu, bali nimeyasema maneno yako ya uzima, na umesema unalifuatilia neno lako litimize kwa watu wako. Naomba Bwana litimize neno lako asubuhi ya leo. Kila mwanadamu ambaye amelisikiliza, liumbe ndani yake uzima, liumbe ndani yake uponyaji, liumbe ndani yake amani na furaha, ili kwamba maisha ya mwanadamu yabadilike hata asubuhi ya leo. Asante kwa kunitumia, maana mimi ni chombo mikononi mwako. Kwa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi nimeomba.
Amen. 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 Kwa maombi, asante kwa kuweza kutongoza kwa neno. Na bila shaka msikilizaji wangu, imefika ile awamu ya kuweza kusema na wewe na kuweza kusikiliza, kuweza kuzungumza na mchungaji hapa studioni. Nambari za simu zikiwa wazi kabisa, ikiwa ni 011 3 011 77 377 0266, 0113770266, nambari za simu live pale, unazungumza na sisi. Salimia mchungaji hata neno moja tu, msikilizaji wangu. Vile vile unayo nafasi ya kuweza kuweka nia yako asubuhi ya leo. Wakati mchungaji anapomaliza kwa maombi, basi atakuwa anaombea nia hiyo. Vile vile katika ujumbe mfupi unayo nafasi msikilizaji wangu ya kuweza kutuma na ujumbe wako mfupi, kuweka nia yako asubuhi ya leo. Mchungaji atakuwa anaombea nia hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo zitakuwa ziko asubuhi ya leo kwa nambari 0113719439, nambari za simu pale, na vile vile nambari za ujumbe mfupi. Tuko tayari kuweza kukusikiliza asubuhi ya leo, msikilizaji wangu wa 107.7 Pumzi ya Uhai. Kuja kwa njia hizo mbili ili tuweze kusema kwa pamoja.
Bwana, nimesoma neno lako, nimejifunza waliokukimbilia wewe umewasaidia. Bwana, nimesoma neno lako, nimejifunza kila ajaye kwako na shida umemsaidia. Yote yaliyoshindikana kwa wanadamu na kwa wewe Mungu yanawezekana. Na mimi leo Baba nimekukimbilia, naomba nami unisaidie. Nakuomba Mungu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Nakuomba Mesia, tenda kwangu nipate ushuhuda. Usinipite Baba, tenda kwangu nipate ushuhuda. Ninakulilia, tenda kwangu nipate ushuhuda. Nakuomba Baba, Kwangu nipate ushuhuda. Usinipite leo, tenda kwangu nipate ushuhuda. Waaibishe adui zangu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Wafedheheke watesi wangu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Mimi sina mwingine wa kumkimbilia, nimekukimbilia wewe Yawe. Mimi sina mwingine wa kumtegemea, nimekutegemea wewe. Unisaidie, msaada wa wanadamu umejaa masimango, msaada wa wanadamu umejaa malalamiko. Pesa za hospitali sisi tumemlipia, alikuwa wakufa, isingekuwa ni sisi, hata huo mtaji na hako ka biashara, mtaji ni wetu sisi, tumempatia. Masimango ya watu yanaumiza moyo, naomba nisaidie Mungu, nisiaibike. Na mimi leo kwangu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Watesi waaibike, tenda kwangu nipate ushuhuda. Nakuita Yesu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Adui zangu wafedheheke, tenda kwangu nipate ushuhuda. Nakuita Yawe, tenda kwangu nipate ushuhuda. Nisaidie Baba, tenda kwangu nipate ushuhuda. Wewe ni Mungu wangu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Nakuita Yesu, tenda kwangu nipate ushuhuda.
Mimi ni Viola Mwachanya, msanii wa nyimbo za Injili
Kwako kuna nguvu, nguvu ya kupona.
nategea mkate wa sifa, Baraka tele kupitia
Kwako kuna nguvu, nguvu ya kubariki. Nimechoka masimango na maneno choma wanayosema juu yangu. Ee Mungu, utakuta wanasema msimuone hivi, sisi tumemsomesha huyo kijana, kama siyo sisi asingemaliza shule, kama siyo sisi asingepata kazi. Leo Yesu, naomba utende, leo Yesu, naomba utende kwenye maisha yangu na kwenye afya yangu, kwenye kazi zangu, ninaomba utende. Na mimi leo kwangu, tenda kwangu nipate ushuhuda. Watesi waaibike, tenda kwangu nipate ushuhuda.
Peleleza mokati yangu iwe safi nia mautama kwako Mungu nujikiribia. Peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu niyajue. Peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu nami niyajue. Neza zangu ndambi kumbe Yes, msikilizaji wangu, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu. Nambari za simu ziko wazi sasa kuweza kuzungumza na mchungaji na kuweza kuweka nia yako. Tutakuwa tunapokea nia mbili tatu wakati mchungaji atakapoingia katika maombi, basi aweze kuombea nia hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo zitakuwa hazijapata nafasi ya kuweza kuingia, lakini mchungaji atakuwa anaombea nia hizo. Anasema Bwana asifiwe. Asante sana mchungaji kwa ujumbe umeniinua. Ni Martha Mandi. Asante sana Martha Mandi kwa kuweza kusema na sisi. Hello Sifa. Sifa.
Halo Sifa.
Yes, Sifa.
Halo Sifa.
Yes, nakupata.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Masia.
Ni Mama Florence kutoka Kanyanga.
Mama Florence kutoka Kanyanga, karibu.
Nashukuru sana. Mungu ni mwema.
Amen.
Nataka kumpa shukrani mchungaji wangu ambaye amenibariki na neno.
Yes.
Nashukuru sana maana nimekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, lakini na imani kwa neno lake nimepona.
Amen. Asante.
Amen.
Nashukuru sana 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 na kubariki sana tena zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Endelee kumtumikia Bwana kwa sababu alituita kwa kweli.
Amen.
Asante.
Na Bwana awabariki sana sana.
Asante sana, hata wewe barikiwa tena zaidi, na asante kwa kunitegea kipindi cha Mkate wa Sifa asubuhi leo. Anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba mchungaji aniombee, nilivunjika mguu kwa njia tatanishi sana. Ni Mama Rozi wa Ilasiti, Mungu awatangulie. Asante sana Mama Rozi kutoka maeneo ya Ilasiti pale, utakuwa unaombewa. Pole kwa kuweza kuvunjika mguu kwa njia tatanishi. Anasema Bwana asifiwe, naomba mniombee amani kwa familia na kwa uzao wangu. Ni Monica. Asante sana Monica. Yunia wa Mdundoni, Bwana Yesu asifiwe. Zungumza na sisi Yunia.
Sasa mimi nashukuru Mungu
Ehe.
pia neno toka mahali
Amen. Yes. Asante. Asante. All right. Asante sana Yunia wa Mdundoni, asante kwa nia hiyo. Mchungaji atakuwa anaombea ili aweze kupata uponyaji. Rebeka wa Flyover,
Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
asifiwe Masia.
Tumeshukuru Mungu, tumesikia neno.
Amen.
Mungu awaendeleze watumishi wa Mungu kwa sababu wale hawajasikia watasikia.
Amen.
Tumejipa moyo, tumeshukuru Mungu kwa sababu ametulea. Tumeshukuru kwa sababu hiyo neno ametuhubiria kuenea kwa kila mmoja, kwa sababu vijana kwanza kizazi kidogo kimepotea na wale hawajasikia hawatasikia. Asante, asante mtumishi wa Mungu, ubarikiwe.
Asante sana, hata wewe barikiwa tena zaidi. Rebecca wa Flyover anasema amina, shukuru kwa neno. Imenitia moyo. Shida yangu nifanikiwa mtoto wa miezi 3 na kuanzia niko na mwimba anisumbukana na mpaka nimezaa mtoto. Kila wakati mwezi anikulazwa tu. Shida yake mtoto tumbo yake hufura na kila mwezi mpaka sahii niko hospitalini. Okay, sawa. Amelazwa ako hospitalini. Maandishi imekuwa vigumu kuweza kuyang'amua kile ambacho ameandika. Mchungaji utamwombea, ako hospitalini kwa ajili ya mtoto. Tumbo ya mtoto imefura. Anasema hilo sifa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa neno wangu anaweza kulihubiri, limeniinua sana kwa maisha yangu ya kiroho. Ni Gamaliel Mjomba Sirienyi. Asante sana Gamaliel Mjomba kutoka maeneo ya Sirienyi. Asante sana mchungaji kwa neno. Anaambia mchungaji aniombee, naelekea KCSE. Asante sana, barikiwa, pole. Hello Sifa. Hello Sifa. Sifa. Alright, Uko tayari? Zungumza na sisi. Haya, asante sana wewe ambao unaelekea KCSE, utakuwa unaombewa kwa mitihani yako uweze kufanikiwa. Ni Mduni Rai Mwangani, neno limeiniinua Mduni Rai. Asante sana Mduni Rai. Hello Sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza na sisi. Yes, Alex. Aombe ndoa. Mhm. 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 Haya. Asante na wewe barikiwa tena zaidi Alex, pale utakuwa unaombewa ndoa yako na vile vile utaombewa uponyaji. Anasema anaomba mchungaji aniombee, nimekohoa kwa muda mrefu sana. Asante kwa neno, asante sana, utakuwa unaombewa uponyaji. Anasema Bwana Yesu asifiwe, nimebarikiwa, nimepata neno. Naomba pasta aniombee nikaweze rekodi nyimbo zangu. Nimerudi kutoka Kilibasi. Asante sana kutoka maeneo ya Kilibasi. Hello Sifa. Sifa, hello? Hello Sifa. Haya, sikupati. Kuja tena kwa nambari hizo hizo, nasi bila shaka tutakuwa tunakusikiliza. Kwa sasa msikilizaji wangu, kwa nia hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo ziko katika nyoyo zetu, basi mchungaji atakuwa anaombea nia hizo jamani, ili tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Hello Sifa.
Halo kaka.
Hey.
Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kaso.
Nimelala poa.
Nimelala poa, nashukuru. Na wewe?
Uko mzima undani?
Mhm.
Baridi baridi tu.
Asante.
Ni yake Manu
Yes, mama Kemanu.
kutoka Wundanyi.
Asante.
Haja yangu ya moyo,
Mm.
naomba tu mniombee nyumba yangu.
Mhm. Asante.
Asante.
Haya, asante sana mama Kemanu kutoka maeneo ya Wundanyi pale. Utakuwa unaombewa nyumba ama familia yako pale. Anasema nashukuru kwa ujumbe mzuri Reverend ametupa. Karo Wabusa, asante sana Karo Wabusa pale. Alright, msikilizaji wangu, nia ni nyingi tena sana. Kwa hivyo mchungaji ataombea nia hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo tuko nazo katika nyoyo zetu, atakuwa anaziombea hizo, alafu kisha atapeana nambari yake ya simu. Chukua nambari yake ya simu kwa maombi zaidi na kwa ushauri na vile vile kwa neno zaidi. Leo Sifa. Haya, asante sana, umeweza kutoweka pale. Shukrani tena zaidi. Tutakaporudi tutakuwa tunarudi na maombi. Ndugu yangu kutoka maeneo ya Shakahola,
Habari ya asubuhi.
njema kabisa, sijui kwako.
Huku kila sehemu kwema huku.
Habari ya Shakahola ndugu yangu?
Shakahola ni baridi baridi na jua jua kiasi.
Asante.
Lakini nimeamka salama.
Ehe.
Namshukuru huyu mchungaji, lakini nataka niombee hii familia yangu na bibi yangu.
Mm. Mm.
Tuna maelewano kabisa ndani ya nyumba, sijui kama nataka niombee tena sana. Ni nambari 3 ya Shakahola.
Asante. Asante sana kutoka maeneo ya Shakahola. Bila shaka mchungaji atakuwa anaombea nia hizo hasa za familia. Wale ambao wote wameweka nia za familia mtakuwa mnapata maombi tena vizuri. Joyce kutoka maeneo ya Wundanyi. Yes, asifiwe Masia dadangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Mhm. Mhm. Mm. Alright. Asante, shukran, asante sana na kuwa na imani wakati mchungaji atakapoenda kuomba, basi hali hiyo itakuwa inamwondokea. Tutakaporudi Hello Sifa Makedama, kumradhi, punguza sauti ya redio alafu kisha tuweze kuzungumza vizuri.
Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu Ndiye njia ya uzima. Bwana Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi. Na sisi tutaimba haleluya, na sisi tutaimba haleluya, na sisi tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Yesu ndiye Alfa na Omega, Bwana Yesu ndiye Alfa na Omega, Bwana Yesu ndiye Alfa na Omega, asifiwe Mwokozi.
Baraka tele tele ndani ya Sifa FM na Gibson Kisaka.
Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Asifiwe Mwokozi. Na tumevikwa taji ya uzima, na tumevikwa taji ya uzima, na tumevikwa taji ya uzima. Asifiwe Mwokozi. Siku moja Bwana Yesu atarudi, siku moja Bwana Yesu atarudi, siku moja Bwana Yesu atarudi. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu,
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za majini zimeshindwa na Yesu, na nguvu za majini zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Alright, msikilizaji wangu wa 107.7 Pumzi ya Uhai, nguvu za mapepo, nguvu za majini zimeshindwa na Yesu. Nyimbo hiyo inatufikisha ile majira ya saa ngapi? Majira ya saa 3 na dakika 12. Asante sana wote ambao mliosema na sisi na wale wote ambao bado mnaendelea kupiga simu, asanteni tena zaidi. Hatutaweza kupokea nia zote, lakini nia ambayo uko nayo na wakati mchungaji anapoingia katika maombi, basi wewe endelea kukaa hapo hapo ili nia yako tuweze kuziunganisha zote kwa pamoja na nia zile ambazo mchungaji atakuwa anaombea. Msikilizaji wangu, karibu mchungaji kwa kuweza kuombea nia hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo hazijapata nafasi ya kuweza kuingia.
Amen. Basi ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, ni wakati wa maombi, na kile nataka niseme ni kwamba uko mbali, unioni na unaisikia tu sauti, lakini nataka niseme ya kwamba amini tu, nawe unapoamini utapona, shida yako itaondoka, tatizo lako litaondoka na utakuwa mzima, maana Mungu yuko karibu hapo kabisa na wewe. Mimi tu ndio niko mbali na wewe, sauti yangu naisikia kwa mbali, lakini Mungu aliyesema ni Mungu wa kutenda, maana yuko karibu na wewe hata mahali ulipo. Kwa hivyo ile tatizo lako ile ni yako kusema, lakini Mungu ameiona na anaenda kutenda mambo makubwa. Amini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, Na kuabudu na kuheshimu na kutukuza asubuhi ya leo, kwa sababu ni wewe Bwana umenituma katikati ya watu wako, wanadamu ambao unawapenda kwa upendo mkuu sana. Na hivyo Bwana, kwa sababu ya upendo huo Bwana, kupenda wanadamu, imekupendeza machoni pako uniruhusu kuwa katika studio hizi na niwafikie watu walio mbali na karibu kwa neno lako. Sasa Mungu, tazama watumishi wako wako na mahitaji mbalimbali. Wengine wameyataja mahitaji yao, nimeyasikiliza. Wengine hawajapata nafasi kufikia studio hii, lakini Bwana wanayo mahitaji na wanajitambua. Sasa Mtakatifu Mungu, kila mmoja aliye na imani kwako na ameinua macho yake kukutazama wewe Kristo Yesu uliyeangikwa na kuinuliwa kwa ajili ya wanadamu, ninakuita sasa mponyaji, wewe mteteaji wa wanadamu, wewe mponyaji wa wanadamu, ulipigwa kwa ajili ya watu hawa wapone, uliteswa kwa ajili ya watu wapate amani. Hivyo sasa, kwa jina la Yesu Kristo, namwinua huyu mama ambaye ameteswa na adui, hata alivunjika mguu kwa njia tatanisha kuelewa, kwa uliinuka juu yake. Kuanzia dakika hii, kila roho na kila ufalme uliinuka juu ya mwanadamu huyu, ninakemea na ninasambaratisha kazi za shetani katika jina la Yesu Kristo, na nikinena uponyaji juu ya mguu huu kwa jina la Yesu. Huyu mtoto amelazwa hospitalini haponi, amesumbuka siku nyingi. Umenituma kwa ajili ya mtoto wapone. Kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu natangaza uponyaji juu ya huyu mtoto apone, na roho ya kulazwa hospitalini na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Huyu naye amesumbuka na kitovu, hata amesumbuka akiwa shuleni. Kuanzia dakika hii wewe kitovu pona katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtoto awe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Huyu mama amesumbuka kwa ajili ya ndoa yake, huyu baba amesumbuka kwa ajili ya ndoa yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho inayowakosanisha, kila roho inayosababisha sio na amani katika ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, wewe Mungu mwanzilishi wa ndoa, naomba ukaingilie kati na ndoa zote zimekuwa katika hali ya sana, zimekuwa katika hali ya vita. Hivyo vita ninavikomesha katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakuita kwa ajili ya mama amesumbuka. Kuna mtu amesumbuka na uvimbe, kuna mtu hana amani katika maisha yake. Natangaza amani ije juu ya maisha ya mwanadamu huyu katika jina la Yesu. Kuna mama amelazwa hospitalini na hata amesikia kipindi hiki akiwa hospitalini, natangaza uponyaji katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe mponyaji, ponya watu wako. Wewe mfalme wa kuponya, ponya watu wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asante Mungu wa amani, achilia amani yako juu ya watu katika jina la Yesu. Yule ametaja yule hajataja, naomba Mungu kamhudumie na ukamtendee, maana wewe ni Mungu wa kutenda na miujiza mingi Bwana umeitenda ukiwa duniani, na hata leo Bwana unatenda. Naomba ukatende Mfalme, ili watu wako wakutukuze na wakupe sifa. Asante kwa uponyaji wa maisha ya watumishi wako, maana umeenda kuyatendea na sifa wanakurudishia wewe Mungu wa mbinguni. Asante Bwana kwa kila mmoja amepona, kwa kila mmoja umemwinua, kwa kila mmoja umemhudumia asubuhi ya leo. Sifa ni zako na utukufu ni wako, ni kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante sana, shukrani tena zaidi mchungaji kwa kuweza kufika katika Sifa FM hii leo kwa kuweza kutupatia mkate asubuhi ya leo.
Amen.
Barikiwa tena zaidi unaporudi kule Kinani, atuchukulie salamu zetu upande ule wa Kinani, wasalimie sana na tena sana.
Amen. Amen.
Hadi wakati mwingine tunapohitaji tena kuweza kupata neno kupitia wewe mchungaji, basi tuomba usisite, bali uweze kutufikiria vizuri na kuja kupatia jamii ya Mungu na kanisa la Mungu basi ujumbe ule ambao Mungu atakuwa ameuweka ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Alright, msikilizaji wangu, tunapohitimisha, kabla mchungaji aweze kupeana nambari zake za simu, nitakuwa nampatia yangu ambaye alikuwa anasoma neno asubuhi ya leo aweze kusign out na kuweza kuwasalimia wawili watatu.